Ni Kitu Kitu.
Ehe. Hii ni Kitu Kitu. Bwana, unaisikiza tamu hii kupitia Bang na Pro24 DJs. Kila siku nakwambia ukisikia sauti yangu LIO Leo ni kukujuza na kukusanua. Leo tulikuwa mwanzo na inshallah tutakuwa wote mpaka mwisho, lakini nao ni time ya Kitu Kitu. So utaratibu wa Kitu Kitu ni ule ule. Nakupa gwala kwa wanangu wawili wanaonisikiliza and then nakupa Kitu Kitu na baada hapo nakuacha na dundo. Lakini mara nyingi madundo yanakuwa kama surprise. Leo dundo la leo bwana litakuwa surprise kutoka kwa DJ Fantastic, cause kuna mtu anamsikiliza sana, anamsifia. So kwenye dundo la Kitu Kitu yeye atapiga ngoma surprise ambayo yeye anaamini itawagusa nyinyi mashabiki. Sasa Hitsam Kelly na wote tunaosikilizana sasa hivi.
Mm.
Kwanza natoa gwala kwa mwanangu Chelo Macheni akiwa mtu wa kwanza kusikiliza Bang leo wakati tunaanza, akatuma message na kupagwala kutokea Ukonga akiwa na Duli Kaiza na Imam Mabula. Pia gwara zangu nyingine zinaenda moja kwa moja kwa mwanangu anaitwa Faida Mangasini, si ndio? Yupo maeneo ya huko Okonko, si ndio? Kigoma huyu.
Kakonko.
Kakonko, si ndio? Faida Mangasini kupagwara mwanangu, ni shabiki yetu tokea tunaanza Bang still leo. Kila kukicha yeye anasikiza Bang ya usiku, anasikiza jioni.
Mm.
Faida umetisha sana mwanangu, wape gwara wote huko, si ndio ulipokuwepo. Sasa wacha nikujuze kitu unaisikiza time hii. Hizi ni tafiti zinazofanyika na wachunguzi duniani na watafiti mbalimbali kuhusiana na maisha ya mwanadamu, vitu tofauti, wanyama. So nakuletea kama fact ili nikujuze na upate kujua. Unaambiwa hivi, wachunguzi wanasema uwezo wa mtoto kutambua jema na baya huanza akifikisha miaka 5 na miezi 8.
Ah.
Ehe, yani mtoto ili ajue jema na baya anaanza kuweza kujua iko kitu akiwa na miaka 5 na miezi 8.
Mm.
Ehe, kwamba mtoto sasa anajua hiki kibaya, hiki kizuri.
Nimefanya kosa. Mm.
Lakini mtoto akiwa chini ya umri huo, nazungumzia watoto wenye miaka 4 wale, wenye miaka 3, wenye miaka 2 hadi mwaka 1, wao hawajuagi kwamba hili jema, hili baya. So hata ukimfokea yeye kwake anaona labda unamtisha, yani hajui chochote. So unaweza kuwa na mtoto wako nyumbani hajafikisha umri wa miaka 5 na miezi 8, bado hajaweza kujua jema na baya. Kwa hiyo usitumie nguvu nyingi. Kuna wazazi sasa hivi imekuwa wanawapiga watoto wadogo. Mtoto ana miaka 3, imagine, lakini mzazi anataka mcommand kama mtoto mkubwa, hadi anamchapa na vichelewa. Usipomchapa atakuelewi. Sasa mama zangu, dada zangu, wote wenye watoto, tunawalea watoto. Leo ni kitu kitu nimeamua kukupa hii fact ili upate kujua na uweze kujua kuishi hususan na watoto wetu tunawalea. Uwezo wa mtoto kutambua, si ndio, hii kisayansi, jema au baya, unaanzia miaka 5 na miezi 8. So wewe kama una mtoto wako nyumbani, usitumie nguvu nyingi sana kumkaripia, kumtisha, kumlazimisha, kumpiga, hali ya kuwa kwamba anaweza akawa bado hajajua jema lipi, baya lipi.
Baya lipi?
Ehe, so nimekujuza ukae humo kama mzazi, tuangalie watoto tuwapende, ila akifikisha miaka 5 na miezi 8 ashaanza kuelewa. Sasa ni rahisi ukimfundisha hiki kibaya anaelewa, hii baya, hiki zuri anaelewa.
Hichi kizuri.
Chini hapo unakuwa unamuhangaisha sana na kuja kumuumiza kichwa. Nimekupisha na hiyo, nao ni time ya kukupa dundo kutoka kwa Fantastic. Leo nikwambia kwamba nyimbo leo itakuwa surprise kutoka kwa DJ Fantastic, the baddest one. Yoyote atekugusia hiyo itakuwa inakuja kwako moja kwa moja kukuburudisha. And then baada ya Kitu Kitu itakuwa
Mm. The comment box.
baada ya comment box tutarudi kwa Fantastic, tutapiga ngoma and then tutarudi kambani na kusoma message zile za vitu vyote.
Mm.
Nao ni time ya Mama and Fantastic kukupa ile dundo.
Dundo.
Tukae humo.
Risky, risky, yes, your body risky.